Ya kudunda moja kwa moja kutoka hapo uwanja wa taifa, uwanja wa kimataifa wa Kasarani. Mechi kubwa hii ambayo inapigwa katika uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani, kumbuka ni kati ya timu ya taifa ya Comoros ambayo tayari imekwisha kufanya mambo makuu hapa, imechukua uongozi katika kipindi hiki cha kwanza. Kumbuka kwamba sasa hapa mambo ni tofauti, utakuwa ni mlima mkubwa kabisa kwa Harambee Stars tena kukomboa hili bao na kisha kufunga mengine mawili kwa ajili ya kuandikisha ushindi muhimu hapa. Kumbuka ni mechi ya kuwania tiketi ya kwenda kombe la mataifa ya Afrika.
Mabibi na mabwana, dakika ya 36 Bakari Said anaipatia timu ya Komoro bao lake la kwanza.
Mataifa ya Afrika, makala hayo ambayo yatakuwa yanafanyika katika kule mji mkuu wa tuseme Yaounde, lakini taifa zima ni la Kamerun mwaka 2022.
Ladies and gentlemen, in the 36th minute, Bakari Said gives Comoros its first goal, Comoros 1, Kenya 0.
Matokeo hapa katika kipindi cha kwanza, kundi la Kenya dhidi ya Komoro ni Komoro 1 Kenya 0. Kumbuka ni mechi ambayo ni ya tatu, Kenya ikiwa iko katika kundi la G tayari inafanya mambo yake hapa ikiwa inashika nafasi ya pili katika kundi hilo. Na kumbuka haraka haraka nikumbuke kikosi hapa, Arnold Origi ndio yuko michumani tena kwa mara ya kwanza baada ya kukaa nje kwa takriban miaka 5. Samuel Olwande, Brian Mandela, Joseph Okumu, Eric Ouma, Victor Mugubi Wanyama ndiye nahodha, Johana Omolo, Eric Johana, Ayubu Timbe, Cliff Nyakeya na Masudi Juma anafunga 11 bora. Kumbuka hii mechi ambayo kiukweli Kenya inahitaji alama tatu muhimu ili kuweka nafasi yake ya kundi la G katika hali shwari katika kule kurejea tena katika dimba la mataifa ya Afrika kwa mara ya pili mfululizo nchini Kamerun mwaka 2022. Makala hayo yaliweza kuahirishwa kwa mwaka mmoja kwa sababu ya janga la homa ya corona. Kumbuka sio hiyo taarifa tu, zipo zingine nyingi.